Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib, Shekhe jazakallahu khaira. Isipokuwa nataka nifahamu kwamba hawa mashia, kwa sababu haya matendo kwamba ukiangalia kwenye social media na namna wanavyojitambulisha kwamba ni Waislamu, bali nchi yetu inatambua Waislamu wa madhehebu ya Shia. Pia na hawa mashia wapo katika sampuli tofauti tofauti kama sijakosea. Je, kuna tofauti gani kati yetu sisi na wao, yani kiakida, yani ni Waislamu isipokuwa na khalifu kama hili, au kwa kwenda kinyume na swala hili, wao wanaomboleza Hussein lakini sisi tunafunga. Kwa hili tu amekosea, lakini bado wapo katika Uislamu. Kwa hiyo ndio lilikuwa swali langu.
Jazakallah khair. Ama kwanza kabisa kuhusiana na serikali kuwatambua kwamba hawa ni Waislamu, serikali haiwatambui Mashia, hata Ahmadia serikali inawatambua kwamba ni Waislamu, na serikali yetu haina dini. Kumtambua kila mtu kwamba ni Muislamu anayefanana Uislamu hatulaumu, sababu serikali haina dini. Lakini sisi wenyewe Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa ndio wa kubainisha kwamba hawa wa itikadi hizi si Waislamu. Umeeleweka eh? Itikadi hizi si Waislamu. Shia madhehebu ambayo yapo karibu na Uislamu ni Az-Zaidia, ambao mashia wako wapi? Wako katika nchi ya Yemen. Az-Zaidia hawa hawakufurishi sahaba wala hawatukani sahaba. Ama mashia waliobaki itikadi yao ni moja, bali hawa miongoni mwa kufuru zao wameenda ya kwamba yani Ahlul Bait, al-maimamu wale, maimamu wao 12 wale, wanasema wale wanajua lini watakufa, wao wanajua lini watakufa, na wao ndio wenye idhini ya kuingia peponi. Maimamu wao 12. Itikadi hizi zote ni itikadi za kufuru, itikadi za kufuru. Miongoni mwa ukafiri wao Mashia ni kuikanusha Suratun Nur. Suratun Nur imemtakasa mama yetu Aisha radhiyallahu anha na tuhuma ya zinaa. Sura hii imekuja kumtakasa mama yetu Aisha na kueleza hukumu ya wale waliomtusi mama yetu Aisha, lakini wao mpaka leo msimamo wao wanasema nini kuhusu mama Aisha? Wanasema amezini. Mpaka leo ndio itikadi yao. Kadhalika wanakufurisha sahaba ambao Allah subhanahu wa ta'ala hawa sahaba amewataja kwa kuwatakia radhi, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum. Haya ni maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewatakia radhi sahaba. Wao wanasema sahaba ni watu gani? Wanasema makafiri, wanasema walirtadi baada ya kufa mtume. Hawa wote walitoka katika Uislamu, hakuna cha Abu Bakar wala cha Umar wala Uthman, wote ni makafiri kwa itikadi yao Mashia. Wamekanusha Qur'an, bali wanasema hii Qur'ani iliyokuwa katika mikono ya Ahli Sunna wal Jamaa hii ni thuluthi ya Qur'ani ya Fatima, safu wa Fatima, kwamba hii siyo yenyewe, hii ni feki, sio Qur'ani yenyewe. Hii ni itikadi yao. Ama hoja kwamba mbona wanaisoma hii na hata kule Irani wanafanya mashindano makubwa ya Qur'ani hii, hapa vipi? Hapa ni kuwadhanisha watu. Hii ni takia wanaoitumia ambayo kwao ni nini? Ni ibada hii takia, kwamba wao wanafanya hivi kuwadhanisha watu wote kwamba na wao ni Waislamu, lakini hakika hawaiamini Qur'ani hii hata kidogo, wala hawaitakidi kwamba ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa kwa itikadi zao Ni makafiri. Meleka. Na baadhi ya watu ambao wanaonekana katika jamii ni mashehe. Siku moja nimemsikia mmoja katika mashehe wakubwa wakubwa wa hapa Tanga katika upande wa masufi anasema mashia si makafiri. Shekhe wake alishatamka kwamba mashia ni makafiri. Sheikh Muhammad Ayub Allah mrehemu alishatamka kwamba hawa ni makafiri, bali alitunga risala ya kueleza ukafiri wa mashia na alikuwa hataki kukaribiana nao, lakini wako wanafunzi wake ambao wamemkhalifu shekhe wakaja na maneno haya kwamba mashia si makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wapatiwa mpunga, eh? Kwa sababu wanapata bahasha. Na wengine hao hao washapelekwa mpaka Irani. Eleweka. Kwa hiyo hawa ni makafiri, lakini ukikutana na mashehe wa kisufi anakuambia hawa si makafiri, au maneno yao mengine, si muache na ushia wao, nyinyi angalieni yenu, acheni na ushia wao. Sio sahihi maneno haya kwamba waacheni na ushia wao, ima wanyamaze waachane na itikadi zao, ima waendelee na sisi tuseme meleka, waendelee na sisi tuseme, hamuongee maneno mengine. Waislamu wametawanyika, Waislamu hawana umoja. Hii mihadhara ndiyo kulingania umoja. Mihadhara hii ndiyo kulingania umoja. Umoja wenyewe ni upi? Kushikamana na kitabu na sunna ndiyo umoja wetu. Meleka, eh? Na mtu akishaingia katika kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi matatizo yameisha. Imeeleweka? Tatizo yamekwisha. Kwa hiyo hawa mashia si Waislamu, sawa eh? Na miongoni mwa itikadi zao zilizowatoa ni hizi ambazo nimezitaja. Naam.